U.S.A Habari TV tunakuletea dunia karibu yako.
Pia niweze kutoa fursa kusema kambi yetu inaendelea kufika ukingoni. Ili lazima tuwe tunaambia watu wasijue kwamba sisi tunaendelea hapa miaka miaka narudi. Kilicho na mwanzo lazima huwa kina na mwisho wake. Ni swala la kila mkimbizi ambaye yuko hapa aanze kujipanga sawa sawa kwa kujiandaa kurudi nyumbani kwetu. Mimi niombe tu watu wote ambao wamealikwa, wageni rasmi, waalikwa, mabibi na mabwana ambao wako hapa, tujaribu kuwapigia mikono FC Kiboko O2. Kwa kauli ya mwenyekiti wa kambi, sababu timu zote ziko kwangu, ni baba wa watoto wengi, na ikiwa kwamba leo mtoto wangu FC Kiboko O2 amefanya mazuri, lazima nimshabikie kwa leo. Zona nne, oye! Na niombe kwa timu la FC Kiboko O2 tuendelee kufanya haya mlioyafanya ili muendelee kuingiza vikombe katika zone ya 4 au kijiji cha Ode. Tukikumbuka hapo nyuma kuna kikombe kiliingia kupitia timu ya Malakali, FC Kiboko akaingiza kikombe zone ya 4, vile vile RD kuliingia na kikombe, ina maana tulipata vikombe vitatu katika zone ya 4. Zone ya 4 oye!
Maana daraja la tatu waliingiza
Niwaombe sasa
wa daraja la tatu.
timu zote za zone ya 4 pamoja na jamii nzima, bila kuacha wazee wetu wa zone ya 4, na waomba muwe kitu kimoja. Kati yetu pasiwepo na sintofahamu, sababu tutakapokuwa na kitu kimoja ndipo ushindi utakapokuwa mikononi mwetu. Kiboko oye! Tuungane kwa pamoja, kwa nia moja, kwa mamoja.
Amejikuta yeye ndo mgeni rasmi.
Nimesikia risala, kuna vitu viwili nilichukua pale. Swala la kwanza ni uwanja, mnacheza hapa, mnacheza pale. Ulikuwa na uwanja wa kwanza ukachukuliwa na watu wa mazingira, ukachukua upande uwanja wa pili ukachukuliwa na watu wa IRC Manto, na mpaka sasa hamna uwanja. Niombe ili ilipeleke, tutajua jinsi ya kulifuatilia ili lifanyike. La pili, mnaomba vifaa mbalimbali vya kimichezo, tunalipokea, hatutatoa majibu yake hapa, ila tunashukuru kwa kuwa mnatupatia shida nayo ambayo mko nazo. Kwa kile ambacho kitakachosalia kwa Mwenyezi Mungu, basi tutakuwa wote kwa pamoja. FC Kiboko O2, oye! Nafikiri kwamba kuna DJ alisema awali ya kwamba mimi nitasimamia na harambee ili kusaidia timu yetu wapate kupata sabuni ya kufua nayo jezi na kununua mambo mengi mengine ambao wanahitaji. Kwa hiyo nitaomba nipate chombo kije hapa mbele ili tufanye angalau harambee kidogo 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 kidogo, tusaidie hawa vijana wetu. Baba huyo.
U.S.A Habari TV tunakuletea dunia karibu yako.